Kumpokea bibi yake aliyemwagizia kwa shughuli za posa na harusi. Miezi miwili imepita tangu Kabi kumtakia Maimuna posa na kwa wakati wote huo mpaka wiki 2 zilizopita ndipo Maimuna alipokubali kuolewa na Kabi. Ingawaje wakati uliopita ulikuwa mrefu, umeathiri kiwiliwili na roho, umeathiri maisha yake kwa jumla. Ndiyo kwanza leo Maimuna aliuhisi umbali wa na leo pia ndiyo kwanza akubali kuisamehe nafsi yake, kumsamehe hata babake na mamake, kumsamehe na Bibi Farashu. Maimuna hakujua Farashu alikuwa na kisasi gani juu yake, kumchungachunga yeye na kumtia katika dimbwi la tope. Pale Maimuna alipokuwa tayari kukimbia kwao hakuwa na haja ya uhuni. Na huyu Farashu hasa ni nani? Je, siye huyu aliyemtaja Kabi, yaani bibi yake? Potelea mbali, ameshamsamehe kila mtu. Sasa alikuwa tayari kuishi maisha mapya. Alikuwa tayari kufungua ukurasa mpya. Yeye na Kabi na Kabi na yeye. Yeye si muhuni tena, si mlevi tena, ni mwanamke malkia atakayeingia katika mikono ya mwanaume aliyempenda na kumhurumia. Alikuwa mke wa watu. Alipokuwa kwenye mawazo haya, ndipo Maimuna aliposikia mlango unagongwa. Akatoka mbio kwenda kuufungua. Alimkuta Kabi amsimamia kwa furaha. Mkononi mwake kachukua begi na mkoba uliosukwa kwa cherehani mwembamba. "Mkaribishe bibi," alisema Kabi. Kutupa jicho, Maimuna alifumana na Farashu. Salala, chui amekutana na paka. Maimuna damu ilimruka kwa hofu. Mshangao uliompata na hamasa zilizokuwa zikimfokea. Na Bi Farashu amtarajia vipi? Mshangao ulipindukia ule wa Maimuna na hamasa zake zilikuwa wazimu. Wote walishangaa. Maimuna kasimama katikati ya mlango, Kabi chini ya kizingiti na Bi Farashu nyuma yake. Wote wanangojea Maimuna aje mbele au arudi nyuma wapate kupita. Maimuna, bibi huyu, mbona humkaribishi? Kimya. Na Kabi naye alilemewa. Hebu tupite, hatimaye alisema. Kaa, Kabi, karibu Bi Farashu. Alimtoka Maimuna. Ni wewe kumbe? Ni mimi, aliitikia Maimuna huku akimpokea Kabi mzigo. Karibu, karibu bibi. Maimuna, wewe ndo mchumba wa Kabi? Alibwata Farashu. Kwani bibi unamjua? Aliuliza Kabi aliyekuwa kalemewa. Ajui watu hawa wamekutana wapi? Hapana aliyemjibu Kabi, ila Farashu alilemewa ndani huku moyo wake umevurugika na Maimuna wake umesagika. Chumbani, Bi Farashu alikaa kitini akafungua nyuzi za buibui lake. Akachukua kitabu kimoja juu ya meza, akajipepea. Aliona joto la mwili na roho.
Maimuna alikaa chini kwenye mkeka na Kabi juu ya kitanda. Bibi Maimuna basi ndo mchumba wangu, na imekuwa heri kuwa mnajuana. Kabi alikuwa mtambuzi na akili yake ilifanya kazi barabara. Aligundua ni kipi kilichompa bibi yake kukerwa na Maimuna. Na imekuwa heri kweli, maana kupapasa si sharti dogo. Farashuu aliguna. Na ilifikaje hasa? Aliongezea. Sadfa bibi, alijibu Maimuna. Kila siku sadfa hutuunga na kuturudisha tunakokimbia na kutukutanisha pahala tusipopatazamia. Kama uongo bibi peleleza, aliongezea Maimuna. Na hii sadfa nzuri na imekutanisha pahala pazuri. Farashuu alikejeli. Nzuri kwa mwenye kujua bibi, alijibu Maimuna. Maana yake mimi sijui sio. Moyo ulianza kuwaka. Wewe ndiye unayejua hasa, lakini kwa upande wako na mimi na Kabi tunajua mengi kwa upande wetu. Kama yepi hayo mnayojua nyinyi? Kuwa mimi ni mchafu na kuwa nimebakia mtupu, hata nikitupiwa mbwa hanitaki. Ikiwa unajua mwenyewe haidhuru, lakini hata mjukuu wangu ameandaa. Hivyo wewe Kabi unajua kuwa Maimuna ni mwehu nawe unakwenda kumkubali. Ho, lakini bibi haifai. Maimuna hana neno, kweli hana neno. Zuzu mkubwa wewe, utajuaje? Utaonaje? Nawe unajitia unapenda upendo, chongo huita kengeza. Umezungwa wewe. Bi Farashuu alikuwa hasimama, akalipandisha buibui lake juu na kupenyeza shingoni, akamkamata mabegani. Kaa kitako bibi, haina haja ya kupandishana mori, hata majirani wakatusikia. Tumetia heri, sije ikageuka shari, aliomba Kabi. Kuna heri gani kuonana na kisabalu huyu uso wa kifuu? Tazama kovu lile lililomkaa usoni. Unafikiri nini? Ni utukutu ule uliomtenda. Mimi nilidhani umepata mtoto mwenye sura na tabia zake, mtoto mwenye kwao. Kumbe nimejifunga huko. Nimesafiri mwendo wa maili 250 kujileta kwa mtu asiye na asili wala fasili. Mtu muhuni ndiye anayemtaka awe mkeo. Bibi, alibweka Kabi. Ya nini ugomvi? Nafikiri tukielezana kwa salama tutafahamiana upesi upesi na madhumuni yetu yatakamilika. Kama kweli wewe kakuzuza bado unang'ang'ania kuwa mambo yatakamilika, utayakamilisha peke yako. Ikiwa mimi ni muhimu katika harusi yako, na nionavyo ni muhimu, maana usingalinifikia kwangu nikafunga kibwebwe na kwenda kumwoza mke mjukuu wangu. Kumbe mwanamke mwenyewe huyu. Kama utanisikiliza, mwanamke huyu si wa kuoa. Lakini bibi, mimi na Maimuna tumeshaelewana. Kabi alishikilia. Mimi namjua alivyokuwa na dosari, kwani hata mimi sina asili wala fasili.
Basi sote tumeshakula yamini tusahau yaliyopita. Yeye anajua na mimi nimekubali.
Kwa hivyo hadithi hii ni riwaya ya utengano. Lakini kifungu hichi ambacho kimechaguliwa hapa ni kuhusu ndoa ya Maimuna. Ndoa ya Maimuna na nani? Na Kabi. Kabi ana mzazi wake ambaye amekuwa akimtunza ambaye anaitwa Farashu. Na ukisoma kitabu hiki au ukisoma riwaya hii utapata kuwa Farashu ndiye alikuwa amemuingiza Maimuna katika ukahaba. Ni yeye aswa, hata alimdanganya hadi akaingia na akatumiwa vibaya na wanaume. Kwa hivyo alikuwa anamchukia Bi Farashu sana. Na wakati walipatana na Kabi ambaye alikuwa mvuvi lakini hakuwa na alikuwa kiwete hivi, alikuwa na mguu mmoja kiguru. Wanapendana, na wakati wanapendana tayari Kabi wakati wa kwanza samani hapo awali yule Maimuna alikuwa anakataa uhusiano wake na nani? Na Kabi, kwa sababu alikuwa anajua alikuwa kahaba, si ndio? Lakini baada ya kumweleza Kabi, Kabi akafanya nini? Akasema hilo si neno, tunasahau yale mambo ambayo alifanya nini, yalipita, tunaanza upya. Sasa ndio maana sasa kwa sababu anaanza kufunga mambo ya ndoa, si unaona sasa lazima mzazi wake aje, sio ndio ule sasa Bi Farashu akaja, yule ambaye alikupeleka katika ukahaba, si ndio? Akakutumia vibaya, unapata ndiye mzazi wa nani? Wa mumeo. Sasa ndio maana sasa unaona hapa Farashu anakasirika, samahani, Farashu anakasirika kwa sababu anamjua nani? Maimuna. Na Maimuna anakasirika, alikuwa amesema amemsamehe, lakini wakati amemuona, si umeona amekasirika? Kwa hivyo unaweza kutendea mtu mambo mabaya, kumbe ni wewe unafanya nini? Ni wewe mwenyewe unajitendea. Wakati wote kabla ya kutenda mabaya, fikiria mara mbili. Usitende mabaya, usitende jambo ambalo huwezi taka kumtendea. Sasa amegundua kuwa ni yeye amejitendea, kwa sababu si ni mtoto wake anamoa. Na wakati mlikuwa mnasoma mmefanya makosa mengi. Badala ya kusema barabara unasema barabara. Watu hawatui, sehemu zingine wananyamaza. Sijui shida imekuwa wapi wikendi, kumekuwa na shida gani?